Makaukau ino iyai ekumeana ama ekeanaye Kamehameha.
Nini hiki jamani? Jamani, tukimbieni! Jamani! Mbona miguu yangu haisogei? Nini?
Evuesi kozis verano migojo na videre debure Manolo son. Hata nikiwaacha mkimbie mpaka mwisho wa dunia, bado hamtaweza kunikimbia, kwa sababu mnapokwenda mtanikuta huko. Mimi ni kama kivuli cha kifo, popote pale hamuwezi mkakikimbia kifo chenu. Leo nataka niwafundishe ni namna gani ya kucheza ngoma za kiutu uzima na kuwa na mipaka katika mipango ya watu. Uembwa nani hakanda unatina.
Zidole Kalungwa.
Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuifuata nafsi moja tu ya Jabar. Wewe ndio nafsi pekee ambayo nahitaji kutoka kwako. Nahitaji uhai wako. Mimi ni zaidi ya shetani, na ndo maana hata akili zenu zimeshindwa kuiana na miguu yenu, na ndo maana imekuwa vigumu kutii akili yenu na imeshindwa kuondoka popote pale. Naitwa King mwana wa Mazinde, unosogojwa mix bayasi watu kecha. Acha leo nikufundishe namna ya kuheshimu watu wakubwa, Jabari. Yaani leo ni party after party, party after party. Acha nikupe zawadi yako ya kuzimu. Akawasalimie, waambie mwana wa Mazinde amenituma salamu. Halo.
Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole.
We mbwa we, nei nei, msije mkasubutu kuingilia chochote kile. Hilo ni onyo tu, na kama mkijaribu, basi hata nyinyi mtajikuta hatarini. Msisubutu kucheza na moto wa King. Na washagali akateleza. Oe mbwa, nani hakanda unatina unaditi hambo ambwa nonkutatubonda munapo nani haditi hapo unambula habwa udindi.
Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole, Zidole Kalungwa, Zidole.
Sauda, Sauda.
Mbona kama mimi sielewi? Oh my love, umeniteka mpaka sijelewi. Kina kirefu cha mapenzi nishazama my love, mpaka kuchomoka misiwezi. Taswira yako tabasamu usoni na macho yako nanikosha jamani, nisipokuona mwenzako.
Nurat, asante sana mpenzi wangu. Yaani moyo wangu kwa sasa unashindwa kujielezea jinsi ulivyonifanya humo ndani. Yaani kwa ile zawadi ambayo umenibarikia humo kitandani pamoja na baraka zako zimeingia ndani ya mifupa yangu.
Nilo, usiseme hivyo. Unajua unanifanya nione aibu. Mimi nimefanya yote hayo kwa sababu ya upendo wangu kwako. Lakini sasa nachelewa. Mama sija kanifuata na fimbo yake bure.
Subiri kwanza. Nurat, siwezi kukuruhusu hivi hivi uondoke bila kukupa sifa zako. Unajua wewe mwanamke wangu ni mzuri. Yaani nimezunguruka huku na kule, lakini sijawahi kumuona mwanamke hata mmoja mwenye kuufikia uzuri wako. Yaani na alafu uzuri wako haupimwi kwa dhahabu wala kwa fedha. Kiukweli Nurat, wewe ni mzuri sana zaidi ya sana.
Nilo, unajua kunisifia. Hivi vyote unavyoniambia ni vya ukweli au unanisifia tu ili nifurahi?
Ni kweli kabisa malkia wangu, na uzuri wako unaangaza ndani ya uvungu wa moyo wangu. Kwa sasa unaweza ukaenda popote pale unapopahitaji. Nakupenda sana Nurat. Naomba huko unapoenda uwe makini sana, usije ukakutwa na kitu njiani kikaniumiza ndani ya moyo wangu, sawa?
Asante sana Nilo. Basi acha mimi niondoke. Tutaonana tena baadaye mpenzi wangu.
Yaani yule mwanamke nisipompa sifa zake nitakuwa namkosea yeye pamoja na maisha yake. Kwa kweli yule mwanamke kumbe ni fundi, anajua kufanya mchezo kitandani. Da, I say yule mwanamke ni noma kwa kweli.
Karibuni sana jamani. Asante sana kwa kumleta mamangu kwenye hali ya usalama.
Sawa kaka, haina shida.
Asante mwanangu, safari ni ndefu. Lakini magoti yamekosa ushirikiano tena mwanangu. Napo nimshukuru kijana, amekuwa bega kwa bega na mimi mpaka hapa mlangoni.
Pole sana mama, ni mipango ya Mungu tu, lakini naamini kwa sasa kila kitu kipo sawa. Kaka, mimi acha niwaache, maana ujio wangu ulikuwa ni kumleta mama.
Bwana ndugu yangu, kiukweli umefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Nadhani sina kikubwa cha kukulipa, lakini chukua hiki kidogo kikusaidia angalau kwa nauli na matumizi mengine madogo madogo.
Asante sana kaka. Mwenyezi Mungu akuzidishie kuna hichi kidogo ulichonipatia.
Nashukuru bwana, karibu sana.
Aya, asante sana.
Mama, karibu nyumbani kwako. Zena mwanangu, unaona?
Ndiyo baba, naona kila kitu. Naona uso wako, pia namuona bibi yangu amepona kabisa.
Zena, unaona kweli?
Ndiyo bibi.
Asante Mungu. Asante sana. Zena, karibu tena kwenye ulimwengu wa nuru. Hii ndio zawadi kubwa kuliko zote duniani. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda sana.
Asante sana kwa msaada wako kaka. Naomba Mwenyezi Mungu akujaliwe na moyo huo huo wa kuweza kuwasaidia watu, maana bila nyinyi sijui mimi ningekuwa niko wapi saa hizi. Naomba ndugu yangu, huu msaada uliofanya kwangu usiishie kwangu tu, utende na kwa watu wengine watakaohitaji msaada wako. Naomba usichoke kuwasaidia watu ndugu yangu, maana Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kusaidiana, na mtu kama ukiwa na nguvu na uwezo wa kuweza kumsaidia mtu, basi msaidie, na wala usije ukambagua. Na kusihi tu usije ukaangalia jinsia, umri wala rika, usije kuangalia taifa kwa eti huyu huenda labda anahitaji msaada, lakini si wa taifa langu. Usiangalie kuwa ni Mtanzania ama si Mtanzania. Pindi mtu atakapohitaji msaada wako, ndugu yangu, naomba msaidie.
Eneni, hebu naomba unipishe hapo. Sina muda mchafu kabisa wa kukaa kuanza kukusikiliza wewe.
Nurati, hivi kwa nini unapenda kunikimbia kimbia kila pale ndapo unaponiona? Na kwa nini unazidi kudharau upendo wangu wa dhati kwako na kuwakimbilia wale wanaume wengine ambao hawajui hata thamani ya ukucha wako? Na wakati nipo mimi mwanaume ambaye ninayekupenda, ninayekujali na pia ninayekuthamini. Labda nikwambie kitu kimoja Nurati, yule mwanaume ambaye ulikuwa naye yule anakufanya kama mua tu, ni kwamba anakutafuna kwa sababu sasa hivi anayaona maji ya utamu kutoka kwako, lakini maji yao ya utamu yakija kuisha, I swear lazima atakuja kukuacha. Na sio kwamba mimi naongea haya ukahisi labda nawaonea wivu, hapana. Naiona kabisa future yako na kwenda kuipoteza. Upendo wa kweli mama upo kwangu. Nakupenda Nurati.
Upendo? Upendo gani nini? Huwa kufatana fatana kama kimvuli? Yaani kila ninapopita niwe nakukuta ndio upendo unaozungumzia. Naomba unisikilize. Yule mwanaume ulionikuta naye kule, yule ndo mwanaume wangu. Yule ndo furaha yangu. Yaani namaanisha yule ndo mume wangu halali. Na sio wewe, mtu ambaye hujielewi. Yaani muda wote unawaza ulevi tu. Yaani hata haujitambui wewe ni nani.
Mume? Hivi Nurati, unakisikia hicho kitu ambacho unachokizungumza? Hivi unajua thamani ya neno mume? Yule atakupa nini yule? Ana kitu gani yule? Mimi sikufichi, atakuja kukuongezea matatizo kwenye maisha yako. Nurati, nakuomba kama upo kwenye usingizi, hebu jaribu kuamka. Na kama ulikuwa unaota, jaribu hata kushtuka. Nilo ni mtu mbaya sana kwenye maisha yako. Please, nakuomba Nurati, hebu jaribu kunielewa basi. Kila siku nalia juu yako, kwa nini unashindwa kunihurumia?
Hayo hayakuhusu. Hebu naomba unipishe hapo. Usije ukasubutu tena kugusa huo mkono wangu na huo mkono wako mchafu. Na tena usije ukajaribu kunisimamisha hapo barabarani kuniambia maneno yake ya kipumbavu. Labda nikwambie kitu. Nilo ndo kila kitu kwangu. Yaani wewe huna nafasi hata ya kuwa kimvuli chake. Na siku ukirudia tena, yaani ukarudia, utanijua vizuri. Na utajua kwa nini mimi naitwa binti wa Mama Tanu.
Halo. Safi tu za huko. Poa, mimi nipo tu hapa nyumbani nakusubiria. Unakuja? Lakini leo bei imebadilika, si unajua vitu vimepanda eh? Kwa leo bei imebadilika kidogo. 10,000. Okay, sawa, karibu. Mimi nipo nyumbani tu hapa nakusubiria. Sawa.
Baba, kwa kweli namshukuru sana Mungu, pia namshukuru bibi yangu, maana amehangaika na mimi kwa kila kitu mpaka leo hii naona tena baba.
Niseme tu Mwenyezi Mungu ndo akushukuriwa zaidi kama ulivyosema mjukuu wangu, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi Japo maumivu bado yapo, lakini niseme tu Mungu ndo mweza wa kila jambo. Ila pia tujifunze kusahau.
Kwa kweli Mungu mkubwa sana. Naona kila kitu ni chema. Zena, mimi nadhani kwa sasa hauna kizuizi tena chochote kile. Kwa hiyo nakuomba kuanzia muda huu, naomba ukaandae nguo zako zote za shule. Kesho asubuhi mapema uelekee shule. Yaani sitaki upoteze hata siku moja ukae tu bure bure.
Shule baba? Bora hata. Maana kiukweli baba, nilikuwa nimemisi sana kwenda shule. Pia nilikuwa nimemisi marafiki zangu.
Sawa, fanya hivyo basi, maana imani mengi sana yameshakupita.
Karibu sana mpenzi wangu. Nilijua tu utanichelewesha. Moyo wangu ulianza kudunda kwa hamu ya kukuona.
Asante sana malkia wangu wa hizi kazi. Yaani kwa kweli wewe unaipenda na kuithamini kazi yako. Alafu hivyo vipesa pesa hivyo ninavyokugea vinakutakatisha, yani siku hizi umebadilika kabisa. Vipi? Yuko wapi yule mdogo wako? Yule kilema, ule sura mbaya ninakuja hapa namuona hapa. Alafu macho yake ananitazama kama kesho hataki kunitazama tena.
Nilo, umekuja hapa kwa kumuulizia yeye badala ya kunitazama mimi. Ameenda kijijini. Maana shule ilimshinda, ada ilikuwa changamoto. Akaamua aende kwanza kijijini akakae huko huko.
Du, pole yake. Ama kweli dunia haina usawa. Tumuombe Mungu huko alipo huko, yani maisha yake ayafanye yawe mepesi kabisa ili afanikiwe ndoto zake. Ehe, mrembo wangu, tuachane na hayo. Twende kwanza ndani, nimekumisi hatari. Maana naijua bei yako ndo ile ile mpya, haijabadilika. Nimekumisi, nataka nikaapige yale mapasi yangu yale. Hata 10 namna gani vipi, nikimaliza niondoke.
Bei imepanda baba. Mjini sasa hivi kila kitu bei ni gharama.
Nimependa sana jinsi ulivyojipandisha bei. Maana sasa umejiweka kwenye brandi kama malaya ya bei ghali. Yaani thamani yako lazima ijulikane. Unajua hatuna muda wa kupoteza hapa, maana jua ni kali. Twenzetu ndani nikajilee vinono.
Karibu mteja wangu mpendwa, maana leo huduma ni ya kipekee sana.
Sawa. Mke wangu. Huyu atakuwa amekwenda wapi? Au ndio mama kamuita tena? Mungu anisaidie niepushe naye kwa kweli. Huku Jabali anaumwa, huku mke wangu naye mpaka sasa hivi hayupo ndani. Atakuwa amekwenda kwa mganga. Mungu wangu. Bora hata ameandaa chakula kwa kweli.
Tano, ukisoma barua hii ujue nimeshaondoka na nimefika mbali sana. Nimeamua kurudi kwetu, maana uvumilivu umenishinda. Mimi ni mwanamke, nina hisia na nina mahitaji, lakini wewe umekuwa mwanaume unayekimbia majukumu yako ndani ya nyumba. Kila siku unanikwepa, hunipi haki yangu ya ndoa, unajifanya mtu wa kazi na marafiki, sijui mtu wa haki, sijui mtu wa maono, lakini unamsahau mkeo anayekusubiri kitandani. Sasa basi, siwezi kuendelea kuishi na kivuli cha mwanaume. Nahitaji mwanaume anayetambua thamani ya mke ndani. Kwa sasa endelea tu na maisha yako, tafuta mke mwingine anayeweza kuvumilia baridi na upweke wako. Mimi nimechoka Tano, na nataka taraka yangu inikute huko nyumbani kwetu. Kwa heri.
Kaka Kizigo,
Jabali amefariki.